Hello, hello my people, how are you doing? Mko aje? Mko vipi? Mmeshindaje? Kazini kumekuaje? Najua mmeingia kwa nyumba mmechoka, wengine ndio wanaenda night shift, lakini nawaambia Mungu awatangulie. Kama umechoka, tulia, kunywa maji baridi na kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana kwa hii channel. Please subscribe to Nelly TV, like, comment na sisi wote to grow. Yeah, guys, things are changing. Hmm? Mambo yanabadilika. Mambo hayaendi vile tulikuwa tunatarajia iende soft. No. We are now on the rough journey. We are now on the rough road. Sahii naweza sema tulikuanga kwa lami, lakini sahii Senior Dev ako kwa rough road. Yaani mambo ni tough. Mambo yanaenda kuwa magumu. Yanahitaji maombi kwa wingi, yanahitaji fasting kwa wingi. Nimelia mchana yote, mi nimelia. Hiyo live yenye Elvo alihost hiyo, nimelia. First thing, Senior Dev, unajua mi nilikuwa nafikiria ni content tu. But vile vitu zinaenda ni kitu real. Maana huwezi act na mtumishi wa Mungu, huwezi act na kitu ya Mungu na act nayo. It is real. Mi nilikuwa tu za zile za Senior Dev ni content creator, so anachapaka content. Sasa leo hakuwa na kitu ya kupost, so ameona achapika content. Kumbe hapana, ni kitu yenye iko. Hii. Sikujua itafikia hapo. Yaani Mavingumu has decided to win Senior Dev. Yaani Mavingumu akimeza zile mioto zake, kumbe kweli alikuwa anameza Senior Dev. Alikuwa anatumeza, alisema anatumeza, kweli ametumeza. Ikiwa Senior Dev anaweza act hivi ama anaweza fanya kila alifanya na upanga. Upanga anataka kata Elvo, mtumishi wa Mungu. Anataka kata. Kwanza hajajiuliza hii upanga kazi yake ni gani? Imetoka wapi? Sio kila mtu anaweka upanga kwa nyumba. Hii upanga ni ya kukata ndizi, hii upanga ni ya kukata kuni. Kuna panga zingine zinachinjanga watu usiku, zinaenda kuvamia watu usiku. Utapewa upanga, maroho, miroho ziko ndani ya upanga, zikupeleke tu ukose kutambua unafanya nini. Ushtuke umekata mtu. Senior Dev, mimi bado najiuliza, is this man serious? Mjue tutaki kulaumu sana, lakini are you serious with what you are doing, Senior Dev? Are you serious? Yaani Mavingumu amekutawala kabisa na uombi. Wewe ni comment tu ati natumikia Mavingumu and yet you are not praying. Unataka kujua. So ukijua Cindy atatoa wapi mzazi baba yake? Unataka kujua na Anita bado hajapona mguu. Bado hujawacha baba yako bado hajapata shamba. Sera mwenye umeambiwa bado hajapata mali yake, wewe unataka kujiua. Unataka kukufa. Hata penye nani alikudanganya ukikufa Mungu atakuchukua? Wewe unaenda kwa shetani bwana. Wewe unaenda direct kwa shetani. Unataka kujua nani alikwambia Mungu anapokea wale ambao wamejitoa nini? Wanafanyanga kitanzi. Mwenyewe umejua. Unataka Mungu akupokee. Hakuna. Wewe unaenda kwa shetani, Senior Dev. Ni wewe kufuata sheria ya Mungu, maagizo ya Mungu, directions za Mungu. Hiyo tu.
Na uchape maombi na ufast. Hivyo hiyo tu ndio inahitajika. Hakuna mambo story mingi hapo. Mtume said utakosana na watu. Umeanza kukosana tu na wenye unafanya nao kazi. To make matter worse, umekosana na mtumishi wa Mungu who is Elvis. Yule ambaye alikuwa anakupea ujumbe. Nyinyi wote mnaomba, mbona Mungu hajakupea ujumbe amepea hivyo? Sometimes Mungu hawezi kupa ujumbe kwa sababu anajuaga nimepea mtumishi wangu hapa Elvis. Atakupa. Ikiwa wewe hujapokea ujumbe, basi utaupokea kutoka kwa mtumishi wako nani? Kwa mtumishi wangu Elvis. Wewe unajua uko kwa tough mission. Unaambia Tycoon enda Wasafi, oh, Champe enda Australia, oh, Elvo enda sijui wapi. Uko na marelative kwa hizo nchi zenye unatuma vijana? Do you have relatives kwa hizo nchi? Hata siku hizi marelatives hawakaangi na watu. Relatives hawakaangi na watu. Sasa hiyo relatives ndio wanahangaishanga watu wao. Mbona wewe usiende unatuma hawa waende? Why can't you go? Kwa sababu unataka kuacha YouTube. Why can't you go to Gulf? To those countries? Why can't you go? Unatuma hawa vijana. Mbona wewe usiende? Kama unaona ni kurahisi, mbona usiende? Mimi Elvo, kitu yenye naweza waambia, musijaribu mnatoka Kenya. Mtapenda. Musijaribu mnatoka Kenya. Elvo, huyo mtu amekuambia tu passport hiyo nini nini. Usijaribu kuenda outside the country. Watu wenye wanaenda outside the country sio ati kwa sababu Kenya kuna ni ati kwa sababu wamependa. Ni kwa sababu ya mashida ambazo wanapitia ndio inawafanya wajinyime wakuje huku. Si kurahisi. Mmeona kuna huko Qatar kuna kijana. Kijana mwenye ana taxi, anafanya taxi huko Qatar. Mmeona mtu mjamaa anamnyonga, anamtaka kimapenzi na mkijana akakataa, anamnyonga. Gulf countries. Sasa huku ndio penye unatamani kuja. Sisi hata tunatamani tu hizi ma contracts ziishe haraka tupate pate pesa tutoke. Hatuko hapa kuishi. Pia wewe Mungu anakutumia. Hizi Gulf countries wengi ni Waislamu. Wengi ni Waislamu. Na sio wote wanapenda maombi kulingana na vila vitu ambavyo wanaziabudu. Kuna watu wameweka vitu kwa manyumba zao. Huwezi chapa maombi kwa hiyo nyumba. Utafukuzwa, utaenda wapi? Mimi mtu kama mimi hapa nilikuwa naombanga. Mimi ni mtu wa kuomba na sauti, niliwaambia. Lakini hapa huwezi omba na sauti. Watauliza, what is wrong? Are you crazy? So ni kuchapa ile maombi ya moyo moyo, kimoyo moyo. Na sisi tumezoea kuchapa maombi Mungu asikie. Kwa sababu unaombea kila mtu, ujiombei peke yako, unafaa uombe na sauti. Unafukuza mapepo, unafaa uombe na sauti, huwezi omba na kimoyomoyo. So ilivyo, don't try. Kuna mama amekuambia ati ako Saudi, watoto wake wako Kenya, ukae na watoto wake. Don't try. Don't try. Usiwahi jaribu. Wewe omba, ngojea ujumbe wa Mungu, Mungu akuongeleshe, fanya hivi, fanya hivi. Usiende kujaribu unaishi na watoto wa mtu. Utakuwa unanunua kanguo hivi, hata mtu amekubariki na kashati, huyo mama atakuwa anasema pesa yangu inatumia watoto wanunue chakula, umeanza kuvaa. Hautakuwa na amani. Usiende kuishi na watoto wa mtu. Hao watoto hujui watakuwekelea kesi gani? Hujui wataambia nini mama yao?
Wanadamu ni vigeugeu. Kaa Kenya. Kuna mama amesema atakupa nyumba. I prefer better uende uone huyo mama kama ako na nyumba ufanye ukuishi ndani. Juu sahii una pesa ya kununua vitu, sijui unarendisha nini. Enda kama mama huyo mama atakupea hiyo nyumba bila kuambie kaa hapo miezi fulani bado usinilipe, ama fanya tu kaa hapo. Kaa hapo ukitafutia pesa yako ukiweka. Kama ni ka YouTube fungua. Tuta subscribe. Hata ukiweka tu YouTube yako saa hii utaona umefika 1000. Unaanza kupata mshahara. Unaanza kulipwa by next month, unaanza kulipwa. Hata ukituwekea tu hapo neno la Mungu, tutakuwa tuna watch. Sio lazima uende kwa street. So hata ukienda uwe mama akikusaidia mahali pa kuishi, kuwa na akili. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Anaweza geuka anytime. Anaweza kuambia toka sasa, nilikusaidia toka, enda. Na wewe ukitambo uambiwe enda, kwa mfuko iko sawa. Unaenda kujipanga mbele mbele. Juu sasa huwezi kaa mahali penye wakutaki. Utaumizwa. But let me tell you, Senior Dev, umesema umepitia mashida. Now problems are coming. Be ready. Be ready. Problems zinakuja kukuja. Bado haujaona shida. Wacha ile watu wake hapo ndani. Elvo ndiye ameshikilia hapo kwa maombi. Mjee amekuwa akikuja studio, unapigia Elvo simu usiku, enda nayo, labda ulikuwa unalalaga. Elvo ndiye alikuwa anakuja studio usiku anakuja kupambana na wachawi. Si, simu yako iko connected na CCTV. Unapigia Elvo simu, enda. Wewe uko kwa nyumba. Alafu unamtoa studio. Utakipenda. Na tusidanganyane, unaenda ati sasa ndio ukimtoa maisha inaenda kuwa soft. Anybody kwa hiyo studio yako akitoka. Ha vijana, hii tangu hii mission muanzishe mlikuwa nao. Wamepitia magumu ukiwa nao. Wewe ndio umefanya wakipitia magumu, wakinapiwa, wakifanyiwa unyama, ni wewe Senior Dev. Unajua kuna six times kuna wafanya kazi wengine, unaweza waangalia useme no, hawa nimetoka nao mbali. Hawa wamepitia magumu kwa sababu yangu. Siwezi watoa kwa kazi. Let me be with them. Wacha nikuwe tu nao. Wamenisaidia kutoka mbali. Hizi vita kama ni wengine wangekuwa walishakutoroka kitambo. Vile tu zilianzia kinachorea huko. Wangekuwa walikutoroka kitambo. Lakini these people are there. Wamekidnapiwa, wamechukuliwa na vigumu, wamefanyiwa uganga. Wenyewe wakakuja hadi wakakuwa waganga. You saved them. Bado wako kwako, wanakusaidia. Sasa unataka kuwatoa, unataka kufanya kazi na Anita na Anita hajapona. Man, sometimes Senior Dev, be serious bwana. Sometimes be serious, Senior Dev. What are you doing? Dhabihu unaibeba tu kama mapupu. Unalia uliuza nguo zako ukapata 3,000. Do you know kuna mtu alicontribute 10,000? Haujui alitoa wapi? Wewe unalia nguo uliuza 3,000 na mtu mwenye alituma 10,000, 5,000, wewe unajua alisacrifice aje ndiye akatoa hiyo pesa. Wewe unalia 3,000 yako. Hizo kitambo zifike 500,000, wewe hujui ni wakina nani wamekuwa wakitoa. Just to save Bravo. Alafu unakuja unazibeba tu kama vile unataka. Wana unaziona kama sijui nini, takataka. Ai. 500,000 upate wapi? Hata sijafikisha hiyo. Mimi hata sijafikisha hiyo pesa.
Alafu wewe unatembea nayo kama sijui nini. Yaani yay! Nabeba pesa na madharau aje wewe. Rudisha pesa kwa bank, usikae na dhabihu kwa nyumba. Temptations zitakuwa mingi kwa hiyo pesa. Remember Mavingumu hakutaka tutolee Bravo dhabihu. Alifunga njia zote hiyo dhabihu isifike, lakini kwa uwezo wa Mungu ilifika. Sasa unaibeba aje kama mapopo? Unairusha aje Senior Dev? Kwani umetudharau ama? Unatudharau sisi wenye tulitoa dhabihu tukiumia. Unatudharau ama? Unajua kuna wengine tulitoa dhabihu tukisema mashida yenye niko nayo iache ipitie kwa hiyo dhabihu. Alafu wewe unaibeba tu hivi. Hivi tu. It's like nothing to you. Ai guy. Hata kama ni Mavingumu ako ndani yako, basi hizo miroho tunazikemea zikutoke. End up uone Pastor Joshua akufanyie total deliverance. Hauko sawa wewe. Umefika pa kushikia Olivo panga. Umefika pa kushikia Olivo panga. You are not okay, my friend. You need deliverance. You need deliverance. Na ukifanya fanya tu hivi mchezo yako hiyo watakuginapu. Juu ndio unasaidia kila mtu. Na ukianza kufanya fanya ujinga yako Senior Dev, utaginapiwa, sikudanganyi. Utaginapiwa tu live. Tukuonenge huko Mavingumu. Mtume alisema watu hawalali, sasa hawalali, wameamua ni vita ni vita. Na wewe umeanza kufanya mchezo. What are you doing? Jay following simple instruction like Pastor J is a problem to you. Ulisema ukuje utoke mtoke TZ mkuje Pastor J akuje na mtume wake awasaidie. When you have your own mtume, you cannot maintain your mtume. Sasa ukishindwa kumaintain huu mtume wako, kumsikiza, sasa utasikizaje yule Pastor J? Utasikizaje mtume wa Pastor J na huyu wako amekushinda? Yaani unataka mtoto mwingine, unaambia Mungu akusaidie mtoto mwingine, na huyu mwenye alikupa unamtesa, huyu mwenye alikupa unamhangaisha, hana amani, alafu unaomba Mungu akusaidie mwingine, atakupa kweli? Hawezi. Furahia huyu kwanza mwenye uko naye, mkumbatie. Let him feel warm or warmth. Let him feel your warmth. Eh? Too disappointing. Very disappointing. Disappointment. Senior Dev, unajua mimi bado sijaamini kama ni wewe. But I know Mavingumu anakutumia. Kuna miroho zimerushwa ndani yako. Go and see Pastor Joshua. Wacha kiburi. Wacha kiburi. Wacha mapendeleo. Hata mtume siku hizi anakujua uko na mapendeleo. Usipendelee kusaidia babako peke yako na uache Sera. You need to help them all. You need to go and look for their properties. Usipendelee babako sana. Penda wote. Saidia wote. Huyo mama analia penye yako. Mvua inamnyeshea. Ni mama na analala kwa street. Hujui ni watu wangapi wanampitiaga. Kilala kwa street, mwanaume yeyote anaweza kuja na kukidnap hapo, anaenda kulala na anakurudisha penye unako huko. Na wewe ni mwanamke. Just going to save those souls first and then utoe dhabihu. I know ukienda kusaidia huyo mama Sera na usaidie baba yako, next ni hii dhabihu itachukuliwa. Next mtume atakuitisha dhabihu after saving those souls. Na ukishamaliza kusaidia watu wapate justice yao, hiyo dhabihu itachukuliwa, then watakwambia enda sasa utafuta kina Ibrahim. Enda tafuta kina Ibrahim. As simple as that. Mi sioni vitu mingi hapo. Lakini wewe una create tu vitu zikuwe kama ni ngumu. Ah. Zingine Hapana bwana, Senior Dave, hapana. Elvo, msijaribu kutoka hapo mnaenda outside the country. Kile Mungu amepanda ndani yako, Senior Dave, unataka kififie. Kile Mungu amepanda ndani ya Elvo, Senior Dave, unataka kikufe. Unataka kikufe. Mbona mtume mali kwa Waislamu wenye hawajui Mungu ni nani? I'm sorry, sio Waislamu wote. Kuna Waislamu wengine wanaabudu miungu, haswa kwa Gulf countries. Wacha wa Kenya, tunaongelea Gulf countries, so I'm sorry. Many Muslims who are in Gulf countries wako na madhabahu zao. So mnataka kutuma Elvo kwa watu wenye wako na madhabahu zao, aende kupigana na madhabahu zao ama aende kufanya kazi? Which is which? Which is which? Kupigana na watu wa madhabahu zao ama kufanya kazi apate hela? You want to kill this man? You want to kill this innocent soul who is being used as a vessel? Senior Dave bwana, amuka. Ikienda angalia Pastor Joshua penye yako, uombewe hizo miroho zikutoke. Bure hata hiyo panga utaenda utashtukia umejikata we mwenyewe tu. Utashtukia umejikata we mwenyewe. Haya, mi nimesema nimeenda.